Yes, ni siku nyingine tena na huu ni wakati mwingine tena. Sasa hii bwana ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kitu cha muhimu ambacho wewe unatakiwa kufanya ni kuhakikisha tu unabonyeza ama umebonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu ambazo ni taarifa mbalimbali za kimichezo tunazokumulikia kutoka hapa Tanzania, yani 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Ili usipitwe, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sambamba sawia, barabara kabisa. Sasa bila kupoteza muda bwana, siku hii ya leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hawa mabwana kuna jambo huko na sisi tukaona tuweze kulifikisha hapo kiganjani mwako. Lengo ni kuweza kufahamisha kile ambacho kimetokea, na kama unavyojua bwana, tunazimulika taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi tunahakikisha tunamulika taarifa zote na zinakufikia kwa wakati kabisa. Sasa EDO Kumwembe ambaye ni mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo, nguli ama legendari unaweza kumuita hivyo, EDO Kumwembe bwana ametoa neno sakata la Chama kusimamishwa Simba Sports Club. Ametoa neno. Ni neno gani basi? Ambatana nami ama nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha A to Z ni kwa nini ametoa neno kuhusiana na Chama kusimamishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Habari kamili ni kwamba tatizo bwana la Chama na Simba ni ushahidi halisi wa namna Simba walivyokosea katika madirisha mengi ya usajili kwa miaka mitatu iliyopita. Hawakuwahi kuondoa umuhimu wake uliopitiliza klabuni. Alipokuwepo hapo bwana awali, alipokwenda Morocco na aliporudi, nyayo zake zilisimama juu ya utosi wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hayo ni kuhusiana na EDO Kumwembe kuhusu Clatous Chota Chama. Sasa hakuishia hapo, aliendelea na kusema kwamba mwanzoni tu mwa msimu alienda mazoezini, alipoona hakuna maajabu akagoma kwenda Uturuki. Amechukua klabu mateka kwa muda mrefu. Usajili bora ungemfanya awe bora, lakini ungeondoa umuhimu uliopitiliza. Kule upande wa pili wameondoa Fei, Mayele na Nabi, wakaondolewa Morrison, Juma na Bangala, lakini bado mwendo mdundo. Mpuuzi mmoja aliwahi kusema mwanamke anaringa zaidi akigundua hakuna ama hauna mwanamke mzuri zaidi yake. Huku Afrika hakuna nidhamu. Kama wewe unajihisi ni Mungu mtu klabuni, basi uprofessional tuachie kina Messi huko Ulaya ambapo kila mtu anajua yupo chini ya taasisi. Haya ni maneno aliyoyaandika mtu mzima kuitwa EDO Kumwembe ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Wengine wanamuita legendary, yani mtu ambaye ni wa muda mrefu sana ameshapiga piga haya masuala ya kimichezo, uchambuzi na vitu kama hivyo. Akaona isiwe kesi aweze kuruka na yeye kuhusiana swala zima la mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama. Design kama alikuwa anaona kama ni Mungu mtu fulani hivi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya Chama kuweza kusimamishwa, akaona isiwe kesi atoe kilichopo moyoni mwake. Sasa kwa taarifa kede kede kama hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kuhakikisha kwamba nazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.